Fuatiwa na Mheshimiwa Daniel Mtuka, Mheshimiwa Mbarak Dau.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, wakati Mheshimiwa Rais akifanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri, akimtoa aliyekuwa waziri wa viwanda, alisema moja ya kazi aliyowapa ni kufanya biashara na sio kupeperusha bendera tu. Mheshimiwa Rais ninaamini amewateua mawaziri kwa ajili ya kumsaidia na kumpa ushauri ili kuweza kuhakikisha taifa letu lina flourish, tunasonga mbele kiuchumi. Mheshimiwa Spika, niliwahi kusema mahali hapa kwamba if you are lost, speed is useless. Ukiwa unakimbia mwendo kasi na umepotea, ule mwendo kasi hauna maana. Mheshimiwa Mpango, ni miaka 4 sasa hivi tunajadili kuhusu maendeleo ya nchi yetu. Natoka bajeti ya kwanza, mfumo na mpango mzima mliokuja nao humu ndani, wabunge wengi kwa wingi wetu tulipinga namna ya uendeshaji uchumi na mipango mliokuwa mmepanga. Na nimesema rais anavyowachagua anataka mka add value. Na ndio maana alisema sikuwachagua kupeperusha bendera tu, kwamba nyinyi ni wachumi, mnazijua kanuni za uchumi, mnajua mkiviolate kanuni za uchumi ita backfire. Kodi jinsi mlivyokuwa mnakusanya, tulitoa ushauri kwenye bandari, hamkutusikiliza. Tulitoa ushauri kwenye watalii, hamkutusikiliza. Tulitoa ushauri namna ya ukusanyaji kodi kwa bunduki, kwa task force, hamkutusikiliza. Sasa leo miaka 4 mmebadilisha lugha, saa hizi mmekuwa laini ezifu, sio nyinyi. Mimi nilitaka Mheshimiwa Mpango kama mchumi, mmoja ya watu wanaoheshimika katika nchi hii, hebu tuambie ule ushauri ambao bunge na wabunge wengi undani tulishauri kwamba hiyo njia unayokwenda sio sahihi, kwa nini mlikuwa mnakataa?
Mheshimiwa Msigwa, ongea na kiti. Ongea na kiti.
Mheshimiwa Naibu Spika, niliomba waziri wa fedha aseme kwa nini walikuwa wanakataa na walikuwa wanataka kuachivu nini? Kwa sababu yote tuliozungumza sasa hivi wamegeuka kwa mlango wa nyuma, wanatekeleza yale yale baada ya kulitumbukiza taifa kwenye matatizo. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi mimi nailinganisha na timu inayocheza mpira kwenye uwanja ambao hauna magoli.
Taarifa.
Mnapiga mashuti makubwa ambayo huwezi kumeja. You are going nowhere.
Taarifa Mheshimiwa.
Kwa sababu ya miradi mikubwa ambayo mmeweka.
Mheshimiwa Msigwa, kuna taarifa. Mheshimiwa Julius Kalanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya kazi kubwa ya Bunge ni kuishauri serikali. Bunge hili limekuwa likishauri serikali mambo mengi ikiwepo kuondoa VAT kwenye umeme wa Zanzibar na maeneo mengine. Kwa hiyo serikali imechukua ushauri wa bunge ambao ni wajibu wake. Kwa hiyo mbunge hana sababu ya kuhoji kwa nini serikali inatekeleza yale ambayo bunge limeshauri. Kazi ya bunge.
Mheshimiwa Msigwa, unaipokea taarifa hiyo?
Ninashukuru, kumbe ili serikali isikie inachukua miaka 4. Yaani mnakuwa mmemaliza muda wa miaka 4 ndio mnasikiliza. Nachukua ushauri wako kwamba nikushauri, lakini nimeshauri 4 years. Sasa mambo ya miaka 4 ndio wanasikiliza leo. Na mwakani ni uchaguzi na mkataba wenu na wananchi ni miaka 5. Yaani mnashauri wa miaka 4 ndio mnasikiliza. Thank you. Nimesema miradi mikubwa, na ukilinganisha kiukweli, waziri wa biashara amekaa karibu siku 200 na kitu, ametumbuliwa kwa maana ya kwamba hajamsaidia rais. Lakini Mheshimiwa Naibu wa Spika, ukiniuliza mimi, watu ambao kwa uweledi wao na heshima kubwa ambayo rais aliwapa waliotakiwa kutumbuliwa ni pamoja na Mheshimiwa Mpango na Waziri Kabudi. Na nitatoa sababu kwa nini nasema.
Taarifa. Taarifa.
Nitatoa sababu kwa nini nasema hivi.
Taarifa.
Mheshimiwa Msigwa, kuna taarifa nyingine. Mheshimiwa Amina Mollel.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante. Napenda tu kumfahamisha Mheshimiwa Msigwa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ana imani kubwa na Dr. Mpango, na ndiyo maana mpaka sasa Waziri Mpango bado yupo akitekeleza majukumu yake kama waziri wa fedha.
Mheshimiwa Msigwa, unapokea taarifa hiyo?
Wala sipoteza, napotezea muda tu. Nimesema waliotakiwa kutumbuliwa ambao wameleta shida kutuingiza kwenye matatizo ni Mheshimiwa Mpango pamoja na Kabudi. Mheshimiwa Kabudi alitoa ushauri kwenye masuala ya madini. Leo kama taifa we are stuck. Yamebaki machimbo madogo madogo, machimbo makubwa ukienda Bulyanhulu kumestaki, we are not going anywhere. Tumekaa haturudi nyuma, hatuendi mbele. Akatuambia kutakuwa na kishika uchumba, wala kishika uchumba hakionekani mpaka leo. Wakati wa ripoti ya Profesa Usolo kulikuwa na ngoma na ngonjera na praise and worship, kila mtu alikuwa anashangilia. Leo tunataka mtuambie what is it going on? Kabudi, Kabudi, where is our money? Kabudi alisema haya mambo.
Taarifa.
Ametuletea hasara na amemshauri rais vibaya.
Taarifa.
Mtu wa pili ambaye nasema ni Mheshimiwa Mpango.
Waheshimiwa wabunge, hii itakuwa taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Msigwa. Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Naomba no? Sawa. Naomba nimpe taarifa tu Mheshimiwa msemaji kwamba sekta ya madini anaposema imestuck, naomba nimtaarifu tu kwamba sekta ya madini haija stuck unless otherwise tunazungumza kitu kingine. Sekta ya madini kwa taarifa yako ni kwamba sasa hivi ndio imekuwa ndio iliyoongeza mchango wa taifa na tumechangia zaidi, tumekusanya maduhuli zaidi ya bilioni 310 na kitu ambayo imetokea kwa mara ya kwanza toka tumepata uhuru wa nchi yetu. Masuala ya kishika uchumba anayoyazungumza huyu mheshimiwa ni kwamba hiyo commitment kweli ipo na mazungumzo yanaendelea. Tuendelee kusubiri pale taarifa rasmi itakapokuja. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba sekta ya madini inaendelea kukua na hata sasa hivi ni kwamba watu wanaona ni jinsi gani sekta ya madini inaweza kuingiza kipato cha taifa katika nchi yetu. Asipotoshe wananchi.
Mheshimiwa Msigwa, unaipokea taarifa hiyo?
Nashukuru serikali imekiri kwamba kishika uchumba bado kinajadiliwa. Ndio nilichokuwa nazungumza kwamba wameendelea kwamba kishika uchumba mpaka leo. Ndio maana nimesema Kabudi anamshauri vibaya rais, na kwa bahati mbaya amekuwa sasa kwenye masuala ya kidiplomasia ameendelea kuwa arrogant, wala haisaidii nchi yetu. Mheshimiwa Mpango, toka umekuwa waziri wewe, makamishina wanazidi kuondoka na wewe ndio msimamizi. There must be something wrong. Either una violate principle za uchumi wewe mwenyewe huzifanyi, na watu waungwana wana step down kama principle zile walizosoma za uchumi hazifanyi kazi. Leo tunasifu na kuabudu hapa kwamba uchumi unakuwa. Economics. Economy is about the welfare, the welfare of people, the well-being of people. Kuhusiana na uchumi wa watu, hatuwezi kuwa tunaimba mnachozungumza takwimu, mnasema uchumi unakuwa, takwimu zenu zinakwenda hivi, wananchi wanakwenda kushoto. Sasa hizo ni takwimu gani? Anyway, tukubaliane kwamba wale IMF ni waongo. Uchumi unakuwa kwa 7% kama mnavyosema nyinyi, maana mtatufunga tukisema zingine. Sasa maisha ya Watanzania yakoje? Ni kwa nini maduka yanafungwa? Kwa nini watu wanashindwa kusomesha watoto shule? Kwa nini kunywa chai maeneo mengine imekuwa luxury? Wananchi huko chini wanataka waone maisha ya kawaida. Mnaweza mkatangaza kwamba uchumi unakuwa kwa 15%, that's fine. Lakini kule nyumbani hayo ndio maisha. Kwa hiyo ushauri mnaotoa, purchasing power ya mwananchi wa Tanzania iko chini kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Mpango, hasara aliyoileta Kakunda wewe na Kabudi ni kubwa zaidi, kwa sababu nyie ndio mnamshauri rais kwa karibu kuhusiana na uchumi wa nchi hii. Yale yote tuliosema mliyakataa miaka minne iliyopita, alafu hapa tunabaki kusifu na kuabudu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nizungumzie kidogo swala la korosho. Swala la korosho, kwa kawaida korosho msimu ukifika, wale wanunuzi wa nje huwa wanaleta makontena Wakinunua korosho zinaingizwa kwenye makontena, zinasafirishwa kwenda nje, na mara nyingi zimekuwa zikisafirishwa kwenda nje kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kutunza korosho. Watu wa nje wakinunua hizo korosho kule kwao wana magodown ambayo yanaweza yakaregulate temperature. Sasa nyinyi washauri wa Mheshimiwa Rais, mlimshauri Rais, mkapeleka jeshi kwenda kukusanya korosho, mkaziweka kwenye magodauni ambayo mengine yananyeshewa na mvua. Nimesema mwanzoni kwamba if you are lost, speed is useless. Na tumepotea, mnaendelea kuaccelerate. Tunaenda kwenye chaka, nyinyi mnaendelea kuongeza mafuta, uchumi unakuwa, uchumi unakuwa, huku mnapotea njia. Tusipokuwa waangalifu hizi korosho tutavuruga hata msimu unaokuja, watu wa nje watashindwa kununua korosho zetu, kwa sababu taarifa nilizo nazo watanisaidia watu wenye maeneo hayo. Korosho asilimia kubwa zimeanza kuharibika na zinaoza maeneo mengine, na zikioza hizi korosho, maana yake wateja wa nje wanakuwa na wasiwasi kuja kununua korosho kwenye nchi yetu, na zinashuka thamani. Sasa tunakaribia kwenda msimu mwingine. Mimi ni shauri jambo moja, aidha korosho zile ziuzwe kwa bei ya chini ili tuziondoe, kwa sababu Trade World Organization ina maswali mengi kuhusiana na korosho zetu.
Mheshimiwa Msigwa, kengele imesha.